Hii ni kauli ya leo toka Al Noor FM.
Baadhi ya wanazuoni husema mwanadamu hupita katika vipindi vitatu tofauti katika maisha.
Baadhi ya wanazuoni husema mwanadamu hupita katika vipindi vitatu tofauti katika maisha.
Je, unajua ni vipindi gani hivyo?
Je, unajua ni vipindi gani hivyo?
Naam, baadhi ya wanazuoni wa dini ya Kiislamu wanasema kuwa mwanadamu anapita katika vipindi vitatu vikubwa kwenye maisha yake. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha kuzaliwa, kipindi cha pili ni kipindi cha kubaleghe, kuingia kwenye utu uzima, na kipindi cha tatu ni kipindi cha kuondoka duniani. Sasa vipindi vyote hivi vitatu vinahitaji maandalizi na usimamizi. Katika kipindi cha kuzaliwa, binadamu anayezaliwa anakuwa hana uwezo wa kujisimamia mwenyewe wala kujiandalia chochote, na kwa hivyo wazazi ndio ambao wanatakiwa sasa kumsimamia na kumwandalia mambo yake yote katika kipindi kile cha kuzaliwa. Wakifanya uzembe wao, basi maisha yake yatakuwa hatarini na namna yake vile vile itakuwa sio. Kwa mfano, wanaweza wakaenda wakamtupa, umemzaa alafu wakamtupa, akaokotwa na watu wa imani nyingine, itakuwa na wao wana jukumu la kwamba hawakumwandaa kuwa Muislamu huyo. Kwa hivyo, ala kula hali, katika kile kipindi cha mwanzo cha maandalizi inakuwa wajibu uko kwa wale waliomzaa, wale ambao wana wajibu wa kumlea. Yeye anakuwa hana jukumu pale. Lakini kuna kipindi cha baleghe sasa, cha kutoka kwenye utoto kuingia kwenye utu uzima. Hapa pana usimamizi, lakini na yeye mwenyewe anatakiwa ashiriki, kwa sababu usimamizi wote hautafanikiwa kama mwenyewe hajajitambua kwa sasa mimi natoka utotoni naingia utu uzimani, na sasa nitakuwa na majukumu ya kijitu kizima, sio tena yale mambo ya kitoto. Nitakuwa na wajibu wa ibada, nitakuwa na haya na yale ambayo natakiwa mengine kuyafanya na mengine kuyaepuka. Kwa hiyo kipindi kile cha katikati unakuwa ni wajibu mchanganyiko baina yake na baina wale wenye jukumu la kumsimamia. Halafu kuna ule umri wa mwisho sasa wa utu uzimani ambao tunauombea siku zote, husnul khatima, hatima njema, ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bihusnil khatima. Ewe Mwenyezi Mungu, tupe hatima njema, tupe hatima njema. Sasa hii ya mwisho kwa asilimia kubwa ni yake mwenyewe, ingawa wakati mwingine naye akifikia katika umri ule anakwenda kwenye ardhi lilo umri, wakati mwingine anafikia kwenye umri duni, panahitaji tena watu wa kumsupport na kumsaidia. Lakini determination, uamuzi hasa wa kumaliza vipi maisha yangu, anao yeye mwenyewe katika zile nyakati za mwisho, lakini anaweza kuhitaji msaada kwa watu wengine. Sasa hizi ndio nyakati kubwa tatu ambazo wanazuoni wanasema wa Kiislamu ni muhimu sana kuzijali na kuzizingatia, kuzifanyia maandalizi na kusimamia vizuri, ili mwanadamu aje ulimwenguni huu akiwa amesalimika na aondoke akiwa amesalimika. Na tunamuomba Mwenyezi Mungu inshallah taala atujalie na sisi tuwe tumekuja ulimwenguni kwa njia salama na kuondoka kwa njia ya salama. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni kauli ya leo toka Al Noor FM.